Mada yangu ya leo itazungumzia umuhimu wa mitihani kwa wanadamu. Al-imtihan au al-ibtilau. Mtihani ni jambo moja ambalo lazima liwepo. Mtihani. Naanza na Qur'ani, Suratul Ankabuti, sura ya buibui. Tunaanza na aya ya kwanza. Allahu jalla wa ala anasema alif lam mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu wanadhani ya kwamba wataachwa eti kwa sababu wamesema tumeamini, ili hali hawajapewa mitihani. Ndiyo umesema la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ndiyo unasali, ndiyo unafunga, ndiyo unahiji, lakini ipo mitihani mizito ni lazima ikupate ili Allahu jalla wa ala aweze kufahamu vizuri ni upi ukubwa wa imani yako. Baada ya kuondoka Nabii Musa salamullahi alayhi, idh qalu linabiyyin lahum, waliposema kumwambia nabii wao. Ulama tafsiri wanasema alikuwa ni Shamuil, Ibn Kathir anasema ni Samuil. Kibrania wanamuita Ismail, lakini vile vile Samuil kwa maana Samueli. Wenzetu Manasara wanasema Samueli, sisi Shamuil ama Samuil. Huyu ni mmoja miongoni mwa mitume wale 125,000. Kwa hiyo Qur'ani inauliza Muhammadi, waoni wale watukufu katika Bani Israila waliposema kumwambia nabii wao ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, tunakuomba utuletee sasa mfalme tupigane kwa ajili ya Allahu jalla wa ala. Tuna shida na jihadi, na sababu nitasema kwa nini wanaomba vita. Kabla ya kupigana lazima tuwe na kiongozi, awe ni mfalme. Tunaomba mfalme, jemedari, kamanda aje atuongoze katika vita. Shamuil akawaambia, qala hala asaitum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatil, mimi nina hofu ya kwamba huenda mkiandikiwa jihadi mtashindwa kupigana. Mnataka mpigane ndio, lakini nina hofu huenda mkashindwa msipigane. Qalu, wakasema wama lana alla nuqatila fi sabilillah, ni kwa nini tushindwe kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqad ukhrijna min diyarina, hali ya kwamba tumetolewa ndani ya majumba yetu.